Naibu wa Rais amekuwa akizunguka Kenya nzima na akizungumza. Mimi kwanza nilikuwa nauliza Mheshimiwa Spika, naibu wa Rais amesahau dawa zake kumeza ama kuna shida, Mheshimiwa Spika? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, naibu wa Rais alikuwa akizunguka kila mahali, anazungumzia mambo ya ukabila, anazungumza mambo ya shares. Mimi najiuliza, Mombasa County, Mheshimiwa Spika, sisi ndio tulikusanya ushuru zaidi tukawa nambari 1, Mheshimiwa Spika. Lakini naibu wa rais akizungumza, anazungumza mambo ya shares, mambo ya mlima, mambo ya nini. Na Mheshimiwa Spika, ukiona naibu wa rais anaweza kumkosoa rais mbele ya wananchi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,
Honorable Wamuchomba, hold, or Mama Zamzam, hold her time. Yes, Honorable Wamuchomba. Order, order, honorable members, order, Honorable Wamuchomba.
Bwana Spika, nasimama kuuliza kama
Order, hold on. Which standing order has been breached? Cite the standing order.
Point of information, clarification.
Asante sana Mheshimiwa
Which standing order has
Clarification.
Spika.
been breached?
Mheshimiwa Spika,
Clarification, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr.
sitaki
Mama
Speaker,
aweze kunijuza.
Zamzam, do you want information?
Mr. Speaker, I refuse.
Mheshimiwa, sitaki anijuze.
I refuse.
Or
I refuse to be muted when I have something that I need the honorable member to clarify.
Honorable, order, Honorable Wamuchomba.
The honorable member must clarify.
Honorable Wamuchomba. Order, Honorable Wamuchomba. Hold your horses. Honorable Wamuchomba, if you want to, you know the rules. Order. Honorable Wamuchomba, you know the rules. If you want to inform a member on the floor, the member must accept your information. She has said she doesn't want. Under what standing order?
Mr. Speaker, the honorable member has talked about that Mr.
Which standing order?
Deputy President alisahau kunywa dawa. Tungetaka kujua ni dawa gani ambazo mheshimiwa anaongea juu yake. Na kama hizo dawa, na kama
Mama Zamzam, endelea.
Mheshimiwa Spika, wajua ndio makosa ya kupatia mabubu kuzungumza. Mheshimiwa Spika, mimi nimesema huenda ikawa, sijasema amesahau, nimesema huenda ikawa, nilifikiria, nilikisia. Lakini Mheshimiwa Spika, kiongozi kama yule ambaye siku zote anajua makabila yote Kenya tunakaa kwa amani, tumeoana, tunaelewana. Mheshimiwa Spika, anataka kuturegesha kwa makabila kama vile tulivyokuwa na mambo ya Kaya Bombo, kama tulivyokuwa na zile baada ya kura za 2007, 2008. Mheshimiwa Spika, watu walipoteza maisha yao kwa sababu ya ukabila. Mheshimiwa Spika, mimi nakaa nikishangaa, Deputy President alikuja Mombasa, amesimama juu ya gari anatafuna ndizi na mahindi choma. Mheshimiwa Spika, kwanza alitupa takataka pale, alikuwa juu kama kuna watoto wetu ndio ufagie. Mheshimiwa Spika, pale juu ya gari Deputy President anazungumza akisema kuwa yule gavana atoe pesa za floods, wakati anajua 14 billion kutoka World Bank ambayo ni ya disaster management, Mheshimiwa Spika, zilikuwa kwa ofisi yake na aliziramba. Mheshimiwa Spika, alikuwa anajua 6 billion tuliweka hapa katika bajeti, Mheshimiwa Spika, hakuzileta Mombasa. Mheshimiwa Spika, yule ni kiongozi wa kugonganisha watu, Mheshimiwa Spika, na ndio maana najiuliza kwa miaka miwili kampuni 22, Mheshimiwa Spika, hata mimi moja sina. Miaka miwili kampuni 22 na zote zina 5.7 billion ya mtoto, ya mke, ya nani, kisha bado unaenda kuchukua mali ya ndugu yako, unaacha mayatima, unaacha mjane, unamtesa, kisha utatuambia nini katika taifa la Kenya? Mheshimiwa Spika, mimi leo nasema ang'atuliwe, nasema kwa kutesa mjane Gachagua must go, kwa kukula pesa za mahindi Gachagua must go, kwa kutesa ukabila na Kenya Gachagua must go. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Ngogoyo.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sir, I rise to oppose the motion by the Honorable Mwengi Mutuse, Member of Parliament for Kibwezi West. Mr. Speaker,